Utamke na kinywa chako, na unapotamka unasema kwa sauti.
Mhm.
Unasema kwa sauti ukirudia na unaamini ya kwamba hivyo hivyo ndivyo Mungu anaenda kufanyia, na bila kudoubt ama bila kugesa ama kuwa na mashaka.
So the message for today is the power of the written and the spoken word.
Mhm.
Kwa hiyo ujumbe wa leo iwe tu ni kama kusema ile nguvu iliyo ndani ya neno la Mungu na lile neno lililoandikwa na linalotamkwa.
Mhm. Wow.
Let's look at the first spoken word.
Mhm.
Na tunapoangalia neno la kwanza lililotamkwa linasema hivi:
Mhm.
The first spoken word was when Jesus spoke everything into existence.
Mungu ndiye alikuwa aliyetamka neno la uumbaji. Kwa hiyo vitu vyote vilivyoumbwa viliumbwa kupitia Mungu kutamka neno, neno la uumbaji.
Mhm. Mhm.
Because John 1 verse 1
Na Yohana 1 mstari wa kwanza unasema
tells us that in the beginning was the Word,
kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno,
and the Word was God,
naye neno alikuwa na Mungu,
and the Word was with God.
naye neno akawa ni Mungu.
Mhm.
Jesus is the Word.
Na Yesu ndio hili neno ambalo tunaliongelea.
You have to understand that Jesus is the Bible, and the Bible is Jesus. It's the same thing.
Yaani kwa kifupi, Biblia hii inaongelea kuhusu Yesu kama neno, na Yesu pia ndio neno ambalo limeongelewa ndani ya Biblia hii. Hallelujah.
Amen.
So we have the spoken and the written word embodied in Jesus.
Sasa tunalo neno ambalo limeandikwa ambayo ndio Biblia, na neno ambalo linatamkwa ama neno lililo hai la uzima ambalo ndio Yesu sasa.
Mhm. Mhm.
So the power that is behind this is that Jesus is in us.
Kwa hiyo hiyo nguvu iliyo ndani ya neno hilo ni sawa tu na kama kusema jinsi ile nguvu ambayo Yesu iko ndani yetu.
Mhm.
We are made in his image,
Kwa hiyo tumeumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake,
and he tabernacles in us.
na yeye anakaa ama anaishi ndani yetu kwa wanaomwamini na kumpokea.
That means that his words are as powerful on our lips as it is on his.
Kwa hiyo inamaanisha ukishampokea Yesu ambaye hasa ni neno lililo hai, anakaa ndani yako, ukitamka hilo neno linakuwa na uzima kama jinsi alivyo na uzima.
Mhm. Mhm.
So the question is, what are you speaking?
Sasa swali ni wewe, katika kumjua Mungu au katika maneno yako, wewe unatamka nini?
Mhm.
Unanena nini?
Are you speaking life or death?
Mhm.
Aha, unanena uzima au mauti?
Mhm.
Blessings or curses?
Unanena baraka au laana?
You know what? We need to speak life because our words create.
Mhm.
Amen. Kwa sisi watoto wa Mungu sasa tunahitaji kutamka uzima, kwa maana unapotamka uzima, huo uzima unaumbika.
Mhm. Mhm.
The most powerful atom in the universe, the most powerful molecule, the most powerful particle in the universe is that of sound.
Katika sayansi inasema hivi, chembe chembe ile ambayo ina nguvu zaidi kushinda vitu vyote duniani ni chembe ya sauti.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sauti ina nguvu nyingi kushinda chembe chembe za vitu vyote.
Mhm.
Your words carry frequencies
Kwa hiyo katika hayo maneno yako yanakuwa yamebeba uzito fulani wa uwezo,
Mhm.
that create.
na huo uzito hasa unafanyika kuwa uumbaji.
Mhm.
That is the spoken word.
Na hayo ndiyo maneno ya kutamka au neno la kutamkwa.
Mhm.
Let's go to something that is written that you need to know about today.
Sasa wacha nikuelezee kitu ambacho kimeandikwa, kile ambacho ni cha muhimu wewe ukijue.
Long, long before your birth,
Na kabla ya wewe mwenyewe kuzaliwa,
Mhm.
God wrote a book about your life.
Mungu alikuwa amekiandika kitabu kinachohusu maisha yako.
Mhm.
This book has your name on.
Na hicho kitabu kule juu mbinguni kina jina lako juu yake.
You were meant to have the name that you have.
Kwa hiyo wewe uliumbwa tu na hata uwe na hilo jina ambalo Mungu alikupangia uwe nalo.
I want to give you an understanding of this.
Na leo nataka nikufahamishe kuhusu hili.
Mhm.
My name means hopeful and blessed.
Jina lake huyu mhubiri wa leo linaitwa Nadia, ambaye inamaanisha mtu mwenye tumaini na ni mbarikiwa.
Mhm. Hallelujah.
I will never lose my hope.
Kwa hiyo yeye baada ya kutambua maana ya jina lake hatawahi kupoteza tumaini.
Amen.
Haleluya.
And I'm blessed in Christ.
Amen.
Na anaamini ya kwamba kulingana na jina lake amebarikiwa ndani ya Kristo.
Yes.
It doesn't stop there.
Na aishi hapo.
When I went to Abu Dhabi in the Middle East,
Alipoenda kule Uarabuni kule Abu Dhabi,
I learned that my name is also Arabic.
alijifunza kwamba neno lake pia liko katika Uarabu.
Mhm.
Are you ready for this?
Je, mko tayari kupokea hii sasa, hii ufunuo?
Oh, yes. My name in Arabic means announcer of God.
Na neno lake, jina lake katika Uarabuni ikawa inamaanisha mtangazaji wa Mungu.
Amen.
When I went there, I said, Lord, how am I going to do this? I'm not allowed to speak about Jesus.
Sasa akawa anajiuliza, Mungu, nimeelewa maana ya jina langu inamaanisha mtangazaji wa Injili, lakini niko nje ya Uarabuni, nitatangazaje? Nitahubiri aje?
Mhm.
And he said, you will speak with the Spirit of Christ.
Lakini Mungu akamwambia, wewe utanena kupitia Roho wa Kristo.
Mhm.
He said, preach as often as you can,
Akawa anamuhimiza hubiri kama kadri unavyoweza.
Mhm.
as much as you can.
Wewe endelea kuhubiri tu.
And if you need to use words,
Na iwapo utahitajika kutumia maneno,
this was what Francis of Assisi said.
kuna mtu ama anaitwa mtume wa Francis of Assisi alisema,
So let me take you back to the book that is in heaven, in the heavenly library with your name on it.
na koti maneno yake huyu Francis of Assisi ndio nikueleze kuhusu kitabu ambacho kiko mbinguni na kimeandikwa na jina lako au jina lako lipo juu ya hicho kitabu.
Mhm.
Baba, your Father God in heaven has dreams for your life.
Na Mungu wako kama alivyotamka, Baba yako wa mbinguni ana maono mema na mpango mwema juu ya maisha yako.
Mhm.
He has plans for your life.
Ana mpango mwema juu ya maisha yako.
He tells you in Jeremiah 29:11
Na katika Yeremia 29 mstari wa 11 hivi ndivyo anavyosema
that the plans and the dreams he has for you
kwamba mipango na makusudi aliyonayo juu ya maisha yako
is for your good, not your disaster.
ni kwa ajili ya mema yako, wala sio kwa ajili ya mabaya kwako,
To give you a hope and a purpose.
ili akupe tumaini na kusudi maishani.
So this is exactly what this book is about.
Na juu mbinguni hicho kitabu ambacho nilichoelezea kimeandikwa na jina lako kinahusu haya mambo.
His plans and purposes for your life are written in this book
Aha, makusudi ya Mungu na malengo ya maisha yako yameandikwa ndani ya hicho kitabu kule juu mbinguni,
with your name on,
na jina lako likiwa juu ya hicho kitabu.
your prophecy name.
Sasa hilo jina ndilo jina la kinabii ama linabeba maana ya unamaanisha nini wewe?
Pastor Duncan's name means warrior.
Na mimi jina langu Duncan linamaanisha mwanajeshi.
So every time I call him, I say, warrior of God.
Kwa hiyo kila time anaposema Duncan, Duncan anamaanisha mwanajeshi, mwanajeshi wa Kristo.
And I prophesy over him.
Na hiyo inakuwa kwa kusema hivyo ni kama kurudia rudia alivyosema, na ni unabii.
And this happens every time somebody calls him by his name.
Na sio yeye tu, kila mtu mwingine anaponiita Duncan, Duncan anamaanisha mwanajeshi, mwanajeshi wa Mungu.
Mhm.
Now you will say, what is the good of this book lying in the library of heaven?
Sasa utakuwa unajiuliza hiki kitabu kule juu mbinguni kiko hapo kwa ajili gani?
God has a plan.
Ni kwa sababu Mungu ana malengo mema,
He has an assistant.
naye ana wasaidizi wengi tu.
He assigned an angel to you.
Kwa hiyo ulipozaliwa ama Mungu alipokuleta katika ulimwengu huu, Mungu akamteua malaika awe pamoja na wewe pia ambao anakulinda.
Mhm.
So you can pray that God will send your angel to read your book.
Kwa hiyo kwa imani unaweza muomba Mungu ukamwambia Mungu, achilie huyo malaika sasa akakisome kile kitabu changu ambacho kipo juu mbinguni.
But there's another way for your angel to discover his plan for your life.
Na pia kuna njia nyingine ambayo pia malaika ambao Mungu alikuumbia atajua mipango ambayo Mungu alionayo kuhusu maisha yako.
Mhm.
And this brings us to words again.
Na hii pia inatukumbusha maneno ambayo tumesema awali.
The words when we pray in tongues.
Mhm.
Maneno tunapokuwa tunaomba katika lugha.
We do not understand what we are praying.
Wewe mnayoomba hauelewi unasema nini,
But hey, maybe that's a good thing.
lakini ni kitu kizuri
So that fleshly desire does not come into this prayer.
kwa sababu ukiomba kwa ufahamu wako ama kwa kuelewa kwa lugha ya kawaida,
Mhm.
Because
utaomba vitu unavyojua na unavyotaka.
Holy Spirit is praying through you.
Mhm.
Lakini unaponena kwa lugha, sio wewe tena, sio vitu unavyotaka, kwa maana hujui unaomba nini, ni Roho Mtakatifu anaomba kupitia kwako.
And he is praying according to the will of God.
Naye anaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, kama unavyosema mapenzi yako yatimie.
People of Nairobi, you need to understand what a beautiful thing this is.
Oh, na ninyi watu wa Nairobi na mnaotusikiza leo, Mnafaa kufahamu hiki kitu ni nini.
But it's not only beautiful, it is super powerful.
Sio nzuri tu, bali pia imejawa na nguvu.
Just an interesting little fact.
Na kuna kitu kidogo hapa ambacho ningependa nitangaze.
When you pray in tongues for 40 minutes,
Unapoomba kwa lugha kwa dakika 40,
your body supernaturally receives 50% of its needed nutrition.
yaani mwili wako kisayansi unapokea yale madini ambayo unahitaji